Kama kawaida, welcome again my video channel Presenter Peaches. Kama huja subscribe, remember to subscribe. Kama hujaweka like, remember to like. Na kama hujaweka pia comment, remember to comment. At least tuboost huyu kijana. Now today tumetembelea kijana fulani anafanyanga kazi ya kuuza cereals. Na ni kijana very young boy, na tunataka tujue alianzaanza aje, alikuja na idea gani, ni aje, yani alikuja na idea gani, ni aje. Yani you know nowadays vijana siku hizi, kuna vijana siku hizi wengine siku hizi wamejiingiza kwa mashida mingi sana. Now we want to know which kazi anafanyanga, which now, because not more people that do this work, but at least nowadays unajua vijana wengi wengi sana siku hizi wanajiingiza kwa ma drugs.
Tunataka na
Na tunataka tumtembelee, tuingie, tunataka tuingie kwake ndio tuongee na yeye. Ndio tunaingia kwa kijana yetu, acha tuingie tuone kazi yake ile yenye anafanyanga. Sasa uko poa?
Nzuri kabisa. Mimi niko sawa kabisa.
Unaendelea aje?
Mimi naendelea poa na nasukuma tu na kazi. Yeah.
Naona kazi yako ni mzuri.
Ehe. Asante.
Yeah.
Mm.
Sasa kama huja subscribe, remember to subscribe. Kama hujaweka like, pia weka like.
Mm.
Kijana yetu tumefika leo, kijana yetu, acha at least tusikie kazi yake inampeleka aje.
Ehe.
Okay, unaitwa aje?
Mimi naitwa Moliex na hapa ni Mega Cereals and Shop. Hapa nimekuwa nikifanya fanya kazi hapa na kung'ang'ana na kazi.
Yeah.
Eh.
Na umetoka wapi na
Okay, mimi nimetoka mahali naitwa Kigumo, that is Runyenjes.
Keumo?
Yeah, nimetoka
Keumo ni ile side ya Meru.
that is huko Embu County, nimetoka Embu County huko chini.
Embu County.
Yeah.
Sasa kwani wewe ni Embu County ukitoka ni sijui uko unaenda Mchuka?
Yeah, nikienda Chuka huko.
Yeah, nishaitembea huko.
So nimekuja hapa tu kutulia na kufanya biashara nikitafuta riziki ya kukaa nami.
Yeah, lazima tutafute riziki ya kukaa.
Eh,
Okay, tuambie Naji ulikuja na idea gani kuweka hii biashara?
eh, eh,
Na ulitoa hiyo nini yako ya kuweka biashara wapi? Yani unajua saa hizi vijana wengi saa hizi siku hizi, unajua kama mimi tulikuwa kitambo unajua tulikuwa yani vijana wenye tulikuwa tunasoma na wao waliingia kwa mambo yote, yani huwezi elewa, kwa ma drugs, wengine wanalewa.
eh, mm, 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 mm.
Na wewe ulikuja na idea gani? Yani ulifikiria aje?
Eh, okay, mimi nilimaliza form 4 na the year 2017 na nikaona haina haja ya kukaa nyumbani, so nikaamua wacha nitokee nione vile ambavyo dunia inapeleka watu.
Wacha utokee.
So nikaamua wacha nikuja town nione nijue vile mambo inaendelea, na nikaamua nikuja nifanye tukazi kazi pale, nikakuja nikajiunga tu nikaanza kufanya kazi ya mjengo. So wakati nilipokuwa ninaendelea nilikuwa nabeba mawe na pia simiti ilikuwa ya simiti na kichwa.
Ukaanza kufanya kazi ya mjengo. Ulikuwa unabeba mawe? Nakumbuka naonanga vile watu unaekanga simiti hapo na
Mimi nilikuwa tu bado nang'ang'ana na hiyo.
Aha.
So wakati nilipokuja huku niliona haina haja mimi ya kuendelea na ile kazi na bado naweza fikiria nifanye vile naweza fanya, nifanye niwe na kazi yangu ama nitulie kwa ile business naweza fanya.
Yeah.
So ndio niliamua naweza anza na kufanya grocery kidogo, na nilikuwa tu na grocery kama yenye mmeona hapo nje.
Unaanza ulikuwa umeweka pia grocery.
Nilianza tu na grocery ya kuuza tu kitunguu, nyanya, hizo ndo nilianza nazo, lakini nilipokuwa naendelea kufanya kazi nikaamua acha kwanza nianze kuweka serious na ndio nimefika hadi hapa.
Au ndio umefika hadi hapa.
Yeah.
Okay, kwa hii kazi yako naona inakufikia, yani inakupeleka aje?
Ehe. So kazi yangu imekuwa sawa, isipokuwa kulikuwa kuna ni lazima kwa biashara kunakuwa na changamoto hapa na pale, lakini inakuwa sawa, inakuwa tu ni kung'ang'ana na yale zile changamoto zinakuja.
Yeah, naelewa kwa biashara lazima kuna changamoto.
So biashara imekuwa sawa, bado ninang'ang'ana na maneno.
Ndio Okay, you guys, watu wangu wa nguvu, kama sikiza vile kijana anasema, unajua vile alianzanga pesa, yaani unasikia hadi aliingia kwa mjengo na akasave hiyo pesa hadi ikaingia hadi saa hizi. Akaweka pesa hadi ikafika mahali ikafika kujua unauzanga nini na nini na nini. Hebu tuelezee unauzanga nini na nini na nini.
Ehe. So ukiangalia katika biashara hii ama kwa zile yale maneno mnaona mahali hapa, mimi nauza maharagwe tofauti tofauti.
Maharagwe tofauti tofauti.
Mwanzo niko na kitu inaitwa green meal.
Green green. Hebu tuende tuone hiyo green.
Green meal.
What? Green bean.
Yeah, na nauza 120 kilo per kg.
120 kilo?
120 per kg. Yeah.
Na nini? Na ni mboso mzuri, mimi sijaiona kama hii.
Ni mbosho mzuri.
Mimi sijaiona kama hii.
Okay.
Hii.
Sasa umeiona mara ya kwanza.
Nimeiona hapo mara ya kwanza. Nini ingine?
So nauza kitu ingine inaitwa yellow bean na ndiyo hii hapa. Yeah.
Yellow?
Yellow bean hii inaitwa yellow bean. Unaona ni ya yellow.
Naona ni ya yellow.
Yeah.
Hii by the way, hii tulikuwa tunalima huko ushago. Tulikuwa tunalima hizi, hii nilikuwa nalima bwana. Hata mimi nilikuwa nalima.
Na sawa. Nayo hii tunauza bado 120 per kg.
120 bado. Hii ni 120 na hii ni 120.
Yeah.
Na nini ingine?
Bado tunauza kitu tunaita kasuma beans.
Hizi ni, oh, sasa unatueleza about beans pekee.
Bado ni beans peke yake. Yeah, na hii bado tunauza 100 per kg.
100, 100. Na hii ni nini?
So hii tunaiita jagi.
Hii ni jahi.
Jagi.
Hebu direct, hebu leta waone.
Hii tunaiita jagi.
Hizi ni jahi.
Tunaiuza 90 per kg.
90.
Yeah. So nayo hiyo hii sasa tunaita kamande kihuku.
Na Hiyo kama unajua mimi kamande nimekuja kuonea huku.
Aha.
Kamande nimekuja kuonea, sijaiona kama hii. Sasa hata nilikulanga siku nyingine nikasikia zilikuwa tamu. Zilikuwa tamu kabisa. Naona pia njugu.
Okay, hapa niko na jugu ya red na ya white. Wengi husema hii jugu ya white ndio inatumika sana sana kuchana, lakini hii ndio sana sana inatumikanga hii ya white.
Hebu Ni gani inatumikanga kuchana? Ni gani? Kukula kajaba. Ile wale wanakulanga jaba.
Kula jamba ndio wale wanakula miraa.
Yeah, unasikia you guys mnaweza sikia hadi ukitaka kununua ya kukula njaba unaenda unakuja unanunua hapa kwa Mega Cereals World and Shop.
And shop.
Pia wenyewe wanauza pia njugu za kukula jaba na hiyo nyingine inakuwa
Na tunauza 180 per kg.
180, good price, good price.
Yeah.
Yeah, hebu tuonyeshe nini ingine
So hapa bado ninauza mchele na ninauza mchele tofauti tofauti tofauti.
Hebu tuonyeshe hapa wanauza mchele. Director, please. Fanya tuonyeshe hapa wanauza.
Okay, hapa nauza mchele inaitwa Crown.
Crown.
Hii ndio mchele inaitwa Crown na ninauza 130, ndio kitu kingine ambacho nauza.
Uko na customer, uko na customer. Hebu kwanza uza.
Okay, wacha kwanza nimshughulikie. Okay, nilikuwa nasema hapa nauza mchele tofauti tofauti na naanza hapa na Crown. Hii ndio inaitwa Crown, tunauza 130 per kg.
130.
Yeah. So bado niko na mchele inaitwa Biryani rice.
Biryani rice.
Yeah, ina tunauza 100 per kg. Ndio huku watu wanaita kama sindano.
Yeah. Sindano.
Bado hapa niko na mchele ingine tunaita kapunga. Kapunga iko na price the same na sindano, lakini ni tofauti.
Sindano.
Yeah, watu wanazifahamu ama wanazitofautisha na kupitia ile smell zinatoa.
Yeah, kuna mchele ingine tulikuwa kuna mchele ingine nilikutanga mahali. Shauri vijana wenye wako nje, ushauri gani?
Okay, ile ushauri ninaweza wapea ni kuwa ni vizuri kutia bidii ya ile kitu mnafanya sababu.